E bana, tupo tena kwenye kijiwe cha Nongwa mjini hapa station. Nongwa za msimu mzima, mizengwe, mifarakano, majungu, hapa ndo sehemu yake sahihi. Wewe msikilizaji, kazi yako ni moja tu, kuchukua kinachokufaa wewe, kisichokufaa achana nacho, sawa eh? Hapa sisi hatutukani matusi, lakini sisi wa Tanzania majungu, mizengwe na mifarakano ni kawaida yetu, usalifahamu bwana. Kwa hiyo na leo tutakuwa tuna mada tatu, lakini majungu ya hapa na fitina za hapa sijui kama tutazimaliza, kwa sababu programu iliyoisha kulikuwa kuna mada hapa ya Singida Big Stars wanakaa Avic Town. Je, yeah. Avic anakaa nani na why Avic? Tutazungumza majungu haya hapa, lakini vile vile kwa nini Yanga anaanza mapema
Hapo sasa
kimataifa? Why anaanza mapema? Na mimi nilivyoaminishwa na nilivyoambiwa Yanga mkubwa kishenzi,
Naona kuna nini?
lakini mbona anaanza mapema hatua ya awali?
Tulieni, tulieni.
Majungu hayo tuyazungumza hapa. Kwa hiyo tuna mada hizo mbili za msingi muhimu, kwa sababu najua mada moja itachukua muda mrefu. Haya, we bwana, nataka uanze wewe unieleweshe mimi na Watanzania kwa nini Yanga anaanza hatua ya
Sio nianze mimi nimalize kuondoka. Nianze mimi kwa sababu niko kwenye wakati.
subiri basi.
No Mike.
Anayo maiki. Ngoja mzee Masatu. Mzee Masatu, kwa nini Yanga anaanza mapema sana?
Naam. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema kwa siku ya leo mpya kabisa katika ulimwengu wa dunia au Ijumaa. Ijumaa tuliyokutana nayo nyingine, hii ni mpya ya leo.
Ndio.
Nimshukuru mwenyekiti wangu taifa wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Hassan Suluhu
Ndio majungu wenyewe yanaruhusiwa hayo.
kwa sababu ndio anatusababisha tukusanyike wote hapa.
Ndio.
Mama bora kabisa, kipenzi cha Watanzania.
Kenya unaweza kukaa hivi, Kenya unabisha, unaweza hivi Kenya kwa hivi.
We Kenya unakaa wapi?
Bado nataka nikwambie kitu kimoja.
Shukuru Mungu babu Dosa.
Bado nataka nikwambie kitu kimoja.
Huo usajili wenu mngeenda kusajilia nyumba za safari.
Dody, hawa watu wa Simba ngoja.
Siku zote
Hao ndio waliosema Mama Samia ni Yanga hawa.
sasa Yanga sio Mtanzania.
Leo wanamshukuru.
Sasa kwani Yanga iko wapi?
Hawa.
Yanga sio Mtanzania.
Dody, Yanga iko wapi?
Basi.
Yanga iko wapi?
Iko Tanzania.
Tumemaliza.
Sasa Mama Samia
Dody.
Bas, bas, bas.
ni nani? Unaongea vitu gani?
Huyu ameshadhihirisha kwamba Yanga ni ya Tanzania.
Wewe unaharibu.
Sawa.
Twende.
Nasema hivi, bado nataka nikueleze ukweli.
Hebu maliza.
Tunapowaambia Simba ni kubwa, hawataki kukubali.
Aha.
Tukiwaambia Simba ni kubwa, hawataki kukubali.
Ndio.
Lakini jana majibu tumesaidiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF kwamba Simba kwenye ratiba wewe haumo, subiri kidogo, acha watoto wadogo waburuzane kwanza, wewe kula kuku starehe. Mimi Simba na ratiba
Sawa. Kwa hiyo kutoka Yanga kucheza hatua za awali maana yake ni
ni wale wadogo, watoto wadogo Dody. Yanga iko kwenye grupu ya timu ndogo barani Afrika
Unaona kama sio mzima huyo.
Simba ana pointi ngapi?
39 Giant.
Yanga ana pointi ngapi?
Siku 12 siku 13.
31.
31.
Nani kampa?
31. 31.
Nitauliza swali.
31.
31.
Mkisema 31 nitauliza swali.
Sasa Yanga na ngapi?
Kabla kuuliza swali,
Tamkeni pointi mlizokuwa nazo.
Simba na 31.
ngoja basi mzee Masatu. Mzee Masatu.
Simba 39.
Mzee Masatu.
Sasa wewe unakataa.
Mimi nitauliza swali.
Sawa, kabla kuuliza swali.
Naam.
Hapa tulikuwa tunabishana kabla hata hujaje maki hapa sisema majungu yalishaanza kabla hata tujaanza kipindi.
Ndio. Ndio. Ndio.
39 31 ipi kubwa?
39 kubwa.
Kwa hiyo maana Simba ni mkubwa kuliko Yanga.
Ndio.
Pointi ni kubwa, sio Simba ni mkubwa. Kadabu yako.
Brother, swali langu la msingi liko hivi.
Point amezipataje?
Sio swali, jibu lako.
Ajibu Juma,
Wewe utazungumza Juma.
ajibu Dosa. Swali langu ni dogo tu na la msingi sana.
Wewe maswali yako yote, yani wewe unahangaika na huyu hapa.
Ni hivi.
Haina tabu.
Mwangalie kabisa.
Swali langu namuuliza Juma ni hivi.
Maliza kujibu kwanza.
Mwangalie Juma, mwangalie Juma.
Najibu kwanza hivi. Swali nitakuuliza
Sawa.
Jibu la Dody.
baadaye. Nasema Dody, Simba ni timu kubwa barani Afrika na Tanzania kwa ujumla. Ni kwamba hiyo inajieleza wazi, halihitaji kulizungumza tena kusuasua wala kufanyaje. Kwa hiyo tunajivunia wanachama wa Simba, sisi tunalinga, tunajivunia timu yetu kuwa kubwa. Baba akilewa akadondoka chini haondoi thamani ya ubaba kwa wanawe.
Bado baba.
Bado ataitwa baba tu, mtamchukua mtampeleka nyumbani, mtamkosha.
Uliza swali.
Hoja za hoja za
Na tulia kwanza, swali nitaliuliza. Swali nitauliza.
Ah.
Wewe tulia Dosa kwanza.
Aha.
Sio, unanielewa?
anazunguka sana.
Kwa hiyo Simba ni timu kubwa. Kuja kucheza shirikisho sio kwamba Simba ndo kapotea. Kwenye mashindano ya shirikisho 41 ni Simba.
Kia Mungu. Simba hajapotea.
Kwenye shirikisho 41.
Simba hajaanza mapema.
Anaanzaje mapema sasa?
Anaanza, nisikilize.
Anaanzaje mapema?
Poti 1 hawezi kuanza mapema.
Kwani wewe hujaona kwenye TV mkanda? Hebu subiri poti nikusaidie.
Wewe mzee.
Wewe hujaona kwenye mkanda unapita?
Wewe hujapewa maiki, tulia.
Nani anayeanza kuanza? Kupewa maiki muda wote mimi naanza tu.
Mate ya
Hujapewa maiki, tulia.
Yanga.
Dody.
Maiki hapa anasikika.
Anaanza nani? Anaanza nani?
Yanga.
Kwa nini anaanza Yanga?
Ndo sijui, ndo hao wanasema.
Dody.
Hawa wanaokwenda kuanza wache waanze hatua ya awali. Simba subiri, tunakupangia na wenzio, vigogo wenzio.
Baadaye.
Takwimu za CAF.
Hizo ni takwimu, sio za Saidi.
Dody naenda mbali zaidi, Simba yuko group stage ya shirikisho mpaka sasa hivi.
Yaani kasema kwa group stage.
Sasa unakuja kunikutanisha na Ethiopia, unanikutanisha na Wazanzibari.
Sawa, majibu yako anajibu Juma.
Ngoja nenda nukta kwanza.
Nitauliza swali bado kwanza kwenda kwa Juma. Juma, sikiliza.
Kabla hujajibu
Narudi kwako,
Dakika 50
swali.
narudi kwako.
nyingi sana subiri.
Mnasema mna pointi 33.
31.
31.
Eh.
Sasa nataka kuzijua hizo pointi 33 mmezipataje?
Aha.
31.
31 mmezipataje?
Tulia sasa.
Ah, unapewa.
Dody, kuna kitu kaongea, alafu ngombe kitu kimoja. Kuna kuongea na kupiga kelele. Huyu mzee Saidi ana kelele.
Usianze kashfa nyoka.
Huyu Masatu ana kelele.
Usianze kashfa nyoka.
Umeelewa bwana?
Nyoka.
Nyoka kwenye swali la
Dody,
Wewe jibu swali.
msingi. Jamani, tunaenda na muda.
hata hoja nyoka.
Sawa.
Wewe mmoja nyoka.
Hawa wanatupotezea muda.
Mimi nimenyoka.
Ndio.
Umezunguka zunguka.
Nakumbuka mara ya mwisho walitupotezea muda sana.
Umenielewa bwana? Dody,
Ajibu Dody.
Sisi hatukuongea.
Twende kwenye hoja. Twende kwenye hoja.
Ajibu, mmepataje pointi 31?
Nenda kwenye hoja.
tulia sasa, tulia sasa, tulia sasa.
Ndio anze kwenye hoja. Twende kwenye hoja. Usianze kashfa.
Eh bana, iko hivi. Simba kazipata pointi 39.
Ndio.
Namna gani? Alivyoingia robo mara ngapi?
Mara 4.
Hii no doubt. Ukubwa aliupata huo.
Angalia unapotetemeka.
Umeelewa bwana?
Pigeni makofi basi kama watu wanakiri.
Lakini sasa hivi Simba sio mkubwa.
Simba
Pigeni makofi.
Simba alizipata pointi 39. Alivyoingia robo mara ngapi?
mara 4.
Mara 4. Back away. Misimu mitatu hiyo. Sasa hivi Simba ka drop. Ni mdogo. Sasa yeye anacheza loser.
Kwa takwimu gani? Ka drop kwa takwimu gani?
Sijui umenielewa eh? Sasa yeye anacheza loser.
Amedrop Simba sawa.
Vibaya mno.
Kwa takwimu gani? Sisi hapa tunazungumzia takwimu za CAF.
Ndio nakupa sasa. Nakupa kwa sababu hizi hazijafutika bado anazo mazi zimembeba. Kwa hiyo ukubwa na usema huyu wa miaka mitatu nyuma.
Ndio.
Sijui umenielewa?
Sio sasa.
Misimu hii amedrop, sasa yeye anacheza shirikisho.
Shirikisho.
Kwani Simba mwaka jana kafika hatua gani?
Yanga alingoja nini?
Mwaka jana kwenye klabu bingwa kafika hatua gani?
Mwaka robo.
Robo.
Sio swali lilouliza, lakini mbona alikimbia swali lilomuuliza?
Ndio maana tukamwita mwaka ngoja.
Mimi nimekuuliza pointi 31
Nakuja huko, nakuja huko.
Umezipataje?
mmezipataje?
Twende kwenye hoja, jibu.
Tulia sasa.
Jibu hapo.
Kwanza anatakiwa Yanga kutupongeza kwa kuzipata 31. Sisi Yanga tulikuwa nafasi ya 50 na ngapi? 58. Umeelewa? FIFA nani CAF hiyo? Tulivyoenda mpaka shirikisho tukapata digito ngapi?
Malizia tena loser.
Nafasi ya 13.
Juma, kama huwezi kuongea
Umenielewa bwana?
Akoja.
acha, kwa sababu unatetemeka.
Umesikia?
Nyoka na
Cha pili,
Tulieni,
maneno.
cha pili, cha pili.
tupate faida, tupate faida, tulieni.
Faida gani sasa ya kutetemeka?
Hiyo pongezi moja la Yanga. Umenielewa?
Kama mgonjwa wa kisukari.
Cha pili, kama Simba kaingia misimu kaingia mara 4 kapata 39, Yanga kaingia mara 2
Nenda huko nyinyi ndio mnaharibu maongezi siku ya kuongea kwa raha.
Ndio.
kapata 31.
Tuna moyo anapotetemeka.
Huyu mtu wa kuangaliwa.
Utafikia ndio ugonjwa wa kisukari.
Sijui umenielewa hapo? Yanga kaingia mara kapata 31.
Mara mbili.
Yanga kaingia mara 4. Ina maana angekuwa hata na 40 huyu. Sijui umenielewa?
Sawa. Nimekuelewa.
Alafu anaponiuliza 31 kazipataje? Anaitwa staff mwenyewe. Kwani 39 umezipataje?
Good. Sasa subiri.
Sizitoi mimi, sijamaliza, tulia.
Subiri. Subiri.
Tulia, sijamaliza Masatu, tulia.
Sasa hapo
Umeona si watu wa football bwana, tupigi kelele. Umenielewa bwana?
subiri, subiri majibu yako yapo.
Mtu wa football wapi bwana
Chengine
Hapo umefika.
wewe?
anatakiwa aipongeze Yanga.
Hapana.
Kwani
Umenielewa bwana?
Pongeza kwa
kuipongeza Yanga
Kasi na spidi kwa
Siwezi.
hatuwezi kuipongeza Yanga.
kuzipata 31.
Brother,
Kwa
Umenielewa bwana?
mashiriki wana fulana wanavaa hapa wana miaka 30 ya ubingwa wa
uwezo wake ndo amefikia mara mbili. Kwa uwezo wa Simba kaenda mara 4.
Unachanganya
Tanzania bara.
Ye mwenyewe amesema.
hoja hiyo hiyo, unachanganya hiyo mada nyingine sasa.
Si ndio? Ndio nakuja kwake. Kama mara mbili wao wana pointi 39.
Hiyo mada nyingine.
Wa mara nne kwa nini anakuwa na pointi 39 wakati huyo kacheza mara mbili ana pointi 31?
Sasa nasema mimi au CAF?
Kuna dhuluma basi hapo imefanyika CAF.
Unaona wacheza kwenye ligi tumezulumu.
Dody, tukubaliane.
Umesikia?
Kuna dhuluma imefanyika kama pointi 31 mara mbili, mara nne mtu ana pointi 39 wamezipataje?
Kuna kama point hapa. Yanga subiri. Yanga subiri.
Ndio mimi nauliza.
Yanga bingwa mara 30. Lakini kwa CAF kule ana pointi ngapi?
31 kapataje na kashiriki mara mbili tu.
Dody, hii tunakupa ni elimu najua.
Elimu mimi nakutoa mimi ndio natoa elimu Dody.
Ukitulia, wewe ungetulia ungepata elimu.
Ina maana Simba
Kwa sababu
Sio kwako wewe
amedhulumiwa na CAF
31 anatoa CAF.
Juma.
kama mara nne. Kwa nini ana pointi 39?
Sio kwako wewe Juma, elimu ya mpira. Huna elimu ya mpira.
Ameshiriki mtu mara
Sasa
Wewe
mbili ana pointi
wewe
sema kama una elimu ya kucheza kung
31.
brother Masatu 39 wewe umezipataje?
fu sawa, lakini sio elimu ya mpira.
Na wewe ndio
Wewe unasema wewe.
Wewe ndio
unasema wewe.
Klabu bingwa moja shirikisho ndio zimegonga hizo zote.
Anazijua hizo.
Data tu pande mmoja. Maana umeng'ang'ania sehemu moja.
Ndio nasema mara mbili mmeshiriki.
Klabu bingwa robo finali shirikisho moja ndio zimegonga hizo.
Naomba kumalizia, mimi sijauliza.
Sawa. Za kwenu 30 za 31 mmepataje?
Uliza swali ili mic iende kwa mtu mwingine.
Nataka nimalizie kwanza kabla ya kuuliza swali.
Malizia afu uliza swali.
Labeka.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Wewe ni mwana sport.
Sana.
Kuna muda ongea sport. Umeelewa bwana? Kuwa kama Miraji mara moja.
Usiniombe, toa hoja msingi.
Hoja nakupa. Unaposema Yanga 31 kazipataje?
Toa hoja.
Yaani kama tumezitoa sisi wakati wametoa wenye mpira wao. Umeelewa bwana? Yaani kama ulikuwa na 39 na Yanga na 31 kapewa na CAF.
Ndio wanasema hivi kuna dhuluma imefanyika kwa Simba kwa CAF.
Dhuluma gani? Yaani
kwa sababu kama wewe
kwenye engo gani? Yaani Simba kadhulumiwa wapi?
Ni hivi. Kama Simba ameshiriki kwa mafanikio makubwa kuliko timu ambayo imeshiriki mara mbili ndani ya miaka 30 ya ubingwa wao, si ndio? Si ndio? Kwa nini wana pointi 31?
Kafika finali na ameingia na nini robo
mashindano amesema ni madogo, hayahesabiki, ni loser.
Alisema madogo nani?
Wamezipata huyu hapa, mpe mic huyu.
Sasa hii Tanzania.
Na huyu hapa akasema loser.
Sisi
Yanafanyaje?
Mimi ndio maana nakwambiaje Dody, anajifanya mtu wa mpira.
Imeisha. Imeisha.
Huyu mcheza kumfu na mpira.
Tushereheshe tumalize.
Umeeleweka. Uliza swali, maliza hapa tuende kwa Azam FC.
Katika Jamhuri ya Muungano.
Ndio Saidi, mic itakuja kwako uzungumze utoe moyo.
Katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Twende kwenye point.
Simba ndio klabu kubwa yenye profile kubwa katika nchi ya Tanzania.
Sasa usiseme wanatakiwa hawa wakubali. Utakiwi kutoa tu, yani hawa wanatakiwa wakubali wakina Dosa.
Na sio Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa East Africa Mashariki. Simba ndio yenye klabu yenye profile kubwa kuliko klabu nyingine yote.
Profile gani?
Data zipo.
Sema.
Leo Simba anaenda kucheza raundi ya pili. Simba anaingia kwenye poti ya kwanza.
Ndio.
Rudi msimu uliopita. Tunacheza na Yanga mashindano ya klabu bingwa. Data zipo. Simba unamkuta kwenye poti namba ngapi?
Yani Yanga alianza
hii poti mmeipata wapi?
Yanga unamkuta kwenye poti namba ngapi?
Na huwezi kujua sababu ni mdogo.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ukubwa unakuja katika vigezo vingi. Yaani Simba ndani yake kuna package nyingi ndani yake ambayo ukija ndani ya misimu mitano Dody,
Hajawahi kutoka kwenye mashindano.
Simba amefanya vizuri kwa mujibu wa taratibu za CAF kwa kanuni zake kwamba tunafanya vizuri ndani ya misimu mingapi? Ndani ya misimu mitano ambayo inatutengenezea status ambayo inatufanya tulipo mpaka hivi sasa. Je, swali mimi nauliza hapa. Tunapotengeneza ndani ya misimu mitano hichi tulichokitengeneza, Yanga alikuwa yupo wapi? Hayupo Tanzania, hajazaliwa au inakuwaje?
Yanga yupo
au alikuwa ashiriki katika mashindano? Maana yake Yanga yupo lakini
alikuwa afiki. Alikuwa
sababu gani kwa nini alikuwa afiki?
Mpira hamna.
Sasa ndio hapo unapokuja kwamba mtu anapouliza kwamba Simba anasema kwamba Yanga ni kubwa, Simba ni kubwa zaidi ya Yanga.
jibu,
Kwa sababu
Lakini mimi naona kama sio kigezo kwanza raundi ya pili.
Hichi tulicho nacho.
Unaona
kigezo chako ni kipi?
Mimi nakumbuka hata mwaka jana Azam FC walianza raundi ya pili.
Dody, ngoja basi Dody.
Azam FC tunakuja. Azam FC yani nyinyi ndio tunakuja vizuri.
Yanga na Azam kundi moja.
Yanga sikafika finali. Dody, Yanga sikafika finali.
Namjua Dosa ataongea.
Yanga sikafika finali. Kafika finali msimu ulioisha. Yaani kama kafika finali msimu ulioisha, kwa nini anakuja tena kucheza hatua ya awali?
Sikafika finali.
Ndio. Sasa kwa nini acheze hatua ya awali?
Ndio na mimi nakuunga mkono, sikafika finali. Kwa nini aanze hatua ya awali?
Maana yake umeona?
Kwa hiyo hawawezi.
Unaona? Aliyefika finali anaanza hatua ya awali. Asiyefika Sikiliza Dody.
Kubali kwanza.
Sikiliza Dody. Yaani wataki wasitaki hawa tunawajua ndugu zetu.
Wabishi.
Sababu wanajua tunawajua kwa maana wao nyuma mwiko Mbele daima.
mbele daima.
Kwa hiyo wao ni watu wakubisha tu. Lakini fact ipo wazi kwamba Simba
Sawa sawa. Juma, hebu maliza alafu tuende kwenye mada ya Azam.
Kwanza Dody, Umetukosea sana.
mada haiwezi kuisha hiyo.
Unajua umetuletea watu dhaifu sana, hata Masaka. Lakini watu wa mpira mimi siwaoni hapa. Yaani umetuletea watu wa ajabu data zao. Huyu hoja anazozitoa hapa ndio ambazo tulikuwa tunamwambia Masaka.
Sasa Wewe haya mambo ndio unayataka.
kwa nini Yanga na 31?
Kwa huyu bwana wewe unampa kila wakati maiki, hacha kuongea hana. Hapa hatuchezi kumfushe.
Anamalizia hapa alafu tunaihamisha.
Ona anapotetemeka. Sasa unataka kugombana na nani?
Ongea
maiki ugomvi wala hakuna uwanja wa
Hii hoja tunaimaliza hivi. Simba na 39 kazipataje tumezisema. Yanga na 31 kazipataje tumesema. Umeelewa bwana?
Nani mkubwa?
Nikasema hapa.
Nani mkubwa sana Yanga kwa mwenzake?
Eh?
Simba na Yanga wako sawa au kuna mtu mmoja mkubwa?
Hapo hapo pagumu.
Simba na Yanga wako sawa Huko kimataifa au kuna mmoja yuko juu?
Pagumu.
Kwa sababu
Yanga ni mkubwa kuliko Simba.
Sasa wewe Dody ndio tunaongea na huyu ndio anaujua mpira huyu. Wanasema kwa kwamba Yanga kweli anaanzia kati.
Hebu mwache kwanza.
Sasa tunaona anakosea.
Utampata.
Point. Simba katupita point 39.
Maana yake Simba mkubwa.
Maana yake ni mkubwa.
Point ndio katupita.
Maana yake Simba ni
Tunachotakiwa akubali.
Yanga Yanga ni mkubwa.
Nafunga mimi.
Kuliko Simba.
Kwa nini? Kwa nini?
Kuliko Simba. Kuliko Simba.
Kwa sasa hivi
Kimataifa.
Ndio maana anacheza kwa bingwa.
Sasa wewe ndio niongee na mimi.
Anacheza loser.
Unashindwa kukubali cha kwako mwenyewe.
Point katupita. Umenielewa bwana?
Wao ushafunga mjadala kwamba wewe Juma umeongea kwenye kamera za Azam TV kwenye Nongwa za msimu kwamba umekiri hadharani kwamba Yanga ni kubwa kimataifa kuliko Simba. Pamoja Simba na 39 pointi, Yanga 31, haijalishi masuala ya pointi. Kwamba Yanga ni mkubwa kuliko Simba. Umefunga, yaani wewe ushamaliza hapo. Sawa eh?
Ndio hata sijaikubali. Hiyo umetuburuza hiyo. Haki ya Mungu hiyo Dody. Hiyo Dody umefutia.
Yeye
Yeye Juma kasema
Yanga ni mkubwa kuliko Simba.
Yanga ni mkubwa Kwa lipi?
kuliko Simba. Simba ana 39. Yanga ana 31. Ila yeye pointi za CAF za 39 kwa 31, yeye kazitupilia mbali.
Yeye kazitupa. Yeye kama yeye. Yeye kama yeye. Juma mcheza kung fu.
Ndio.
Yeye. Hapo sawa. Yeye peke yake sio kada mnasia watu.
Si maana nikasema hapa.
Basi sawa. Kama ni yeye peke yake ndio
Na ndio maana nikasema hapa Juma amekubali.
Nasemaje ugomvi huo? Mimi nakufunga ukileta ugomvi. Mimi nakwambia.
Hapa kwenye Nongwa hatuwezi kuwasahau ndugu zetu Azam FC. Dosa utaongea, tulia. Hatuwezi kusahau ndugu zetu Azam FC. Azam FC ni timu ambayo inashiriki mara kwa mara kwenye shirikisho, lakini sasa hivi Azam FC anashiriki klabu bingwa. Azam FC Bwana Dosa, Azam FC Bwana Masatu na Juma na nani wote tuko hapa wadau.
Ndio.
Azam FC anacheza mechi na APR. Pyramids anaanza mechi na JKU. Azam FC akimfunga APR na Pyramid akimfunga JKU, maana yake Azam FC atacheza na nani?
Pyramid.
Hiyo mechi mnaizungumziaje? Azam anatoka au ndo?
Binafsi kwanza nikushukuru sana kwa kunipa tena nafasi kwenye Azam. Mimi binafsi mpaka sasa Azam iko na nini? Group stage. Azam ana kiungo bora. Yaani Azam ana mchezaji ambaye pengine kila timu kwenye Tanzania anatamani kuwa naye.
Ajibu huyo.
Azam
Mchezaji gani?
Azam ana mchezaji ana uwezo wa kufunga mpaka mabao 15 10 na ngapi plus.
Maana yake Faisal Salum.
Sijui, lakini yupo, majina yao ndio siwajui.
Mtaje.
Mtaja.
Mtaje Faisal.
Thubutu.
Siwezi nikataja, lakini wakati mwingine lazima tuwe wa kweli.
akimtaja mimi navua fulana hapa. Akia Mungu na mtume akimtaja mimi
Wewe huyu mwenda wazimu.
Mtaje Faisal.
Yaani mimi nakwambiaje?
Mtaje Faisal Botswana. Mtaje.
Dosa.
Dosa. Yaani Faisal ina roho inakuuma kumtaja Faisal.
Sasa
Itifaki na itikadi.
Itifaki ya nini?
Kwa hiyo wameambiwa
Tumempindua mtu nchi hapa.
Unaona jezi Ingoma unaona vaa.
Tunapindua mtu.
Ingoma imempiga mtu 7.
Na hayo ndio mtakayokuwa mnatembea nayo kila siku.
Nikamtaja mchezaji kwenye brand lakini umenipa maoni. Mimi kuniuliza Azam msimu ujao kwenye ligi ya mabingwa nampeleka group stage. Kwa namna wachezaji waliokuwa nao msimu uliopita na kwa namna maboresho waliokwenda kuyafanya.
Tutakuletea mic huko.
Sima na Dody. Dody. Kuna timu hapo imeokota okota zaidi ya mataifa 20.
Nani huyo?
Timu hii haina tofauti kabisa na Pamba FC.
Maliza basi tukupe
Dosa timu gani hiyo?
Hii timu nakwambia haina tofauti kabisa na Pamba FC. Na mimi sijajua, kuna mzee mmoja hapa amemsikia anakuambia sisi msimu ujao tuko kwenye group stage kwenye shirikisho. Kwanza atakiwa fahamu na ashukuru kwanza wanacheza shirikisho.
Unajua swali uliouliza sio hili jamani.
Saidi. Baba. Bwana tulia kwanza bana.
Sasa nakuwa naongelea Simba na Yanga.
Tulia. Wewe tulia.
Azam nimepeleka group stage.
Tulia.
Group stage ndio sema endelea sasa. Sasa Simba na Yanga nakujaje? Oh, jezi imefunga goli 7 ya nini?
Unaumia.
Uko hivi, Dody. Uko hivi. Huyu kashamaliza. Azam.
Kwa hiyo mimi binafsi naipeleka Azam group stage.
Sawa.
Piramidi hana uwezo wa kumfunga Azam hiyo.
Kuna mada inakuja Ni kubwa zaidi.
Sawa.
Tuliza energy yako.
Sawa.
Subiri kwanza, kabla sijaja kwako.
Mnaongea hivyo
Kabla sijaja kwako, subiri kwanza.
Goli saba, goli saba. Wapi wenye goli saba hao?
Azam vipi?
Azam vipi? Unatakiwa uniulize mimi Azam vipi?
Sawa.
Goli saba.
Azam vipi?
Azam wako sawa sawa.
Vipi wapo klabu bingwa sasa.
Na wameteremsha nondo kimya kimya. Ndio. Kwani mimi sijui kama wapo klabu bingwa?
Kwa hiyo vipi?
Sasa nisikilize vizuri Dody. Umenielewa sijui? Wale mabwana kama watachanga karata zao vizuri, wale ndio watakao kuwa mbele kabisa
kuliko Yanga.
Na ndio nakwambia hivi, Yanga wameweka mastaa wengi. Yanga wana mastaa watupu. Na mwaka huu kutakuwa na shughuli pale. Msipige kofi kwa sababu nimewasifia Yanga au nimewaambia. Yaani wana mastaa watupu. Wasije wakajikuta wako njiani. Sasa mimi nakwenda kuiongelea Azamu. Azamu kama watachanga karata vizuri, na hili mimi naongea ukweli, kama watanyoka katika kuchanga karata zao, Azamu wanakwenda mbali.
Bana, tunaenda breki kidogo, tukirudi tunaendelea na mada ya Azam kabla hatujakwenda Kigamboni. Singida wanakaa Avic Town.
Singida akai Avic Town bwana.
Wamepangiwa nani?
Avic Town iko nani sasa?
Na wanagawa wachezaji Dody wanagawa wachezaji tu.
bwana. Vipi Dody bwana yeye?
Singida wako Avic Town.
Ah, wako Avic Town.
Nipige simu.
Unapiga simu sasa hivi. Dody zaka sasa.
Singida wako Avic Town.
Asha kutembelea kwanza. Hebu tembelea siku moja pale.
Piga simu sasa hivi.
Dody huko hivi.
Wewe
Hiyo mada hii ya Singida na Yanga unayozungumza ni mtu ambaye kuna toto wa kwanza kuzaliwa nani na akafuata doto. Hiyo mada mbona nyepesi? Leo Baleke alisajiliwa na Singida. Ona habari hiyo? Baleke ameletwa kwa sababu ya Singida, lakini wamekaa mezani, Gude kakataliwa na Gamondi. Anasema namtaka Baleke. Mwisho wa siku amekaa mezani wabadilishana, Gude kaenda Singida, huyu kaja. Kwani marafiki unajadili nini wakati mtu kuna ndoto? Gwede yule Gwede wamefanya replacement kubadilishana kwamba tupeni sisi Baleke kwa sababu mwalimu anamtaka.
Baleke amesajiliwa wapi?
Si alikuwa Singida. Ndio katoka kabisa alikotoka kuja Singida.
Na sasa hivi Baleke yuko wapi?
Kaka yuko Yanga.
Yuko Yanga.
Gude kaenda kusaini Singida. Sasa kuna ndoto unatuletea mada gani nyepesi hiyo Dody, sio nzito?
Singida wako wapi?
Singida wako wapi?
Alafu wote wana ligi kuu Tanzania bara.
Singida yuko wapi? Wewe sema moja kwa moja.
Hilo mimi najua wewe ndio unalijua. Mimi sijui hivyo. Mimi najua kwao wako kule Singida. Kama walikuja Yanga hawajaenda kambini. Kama walikuwepo wao kwa Yanga hawapo.
Subiri basi. Mpe mic.
Huyo ustazi na mpira wapi na wapi?
Na una swali usiharibu ibada.
Wiki iliyoisha.
Wiki iliyoisha alikuwa wapi?
Walikuwa wapi? Sijajua sasa hivi kama bado wapo au hawapo.
Haya, mrudishie mic. Ushaelewa? Wiki iliyoisha walikuwa wapi?
Singida wanajipanga.
Ah, Singida wiki iliyoisha walikuwa wapi?
Wanazo.
Ah?
Kwa Singida.
Ah?
Pointi 6 zipo. Sasa wako wapi? Ndio maana kule anakula kwa nani? Nani?
Kula kwa nani?
Ah, wewe jibu sasa unajibu mimi.
Wewe sio Singida tu. Sisi tuna pointi 6 na magoli 10 kwa Simba Sports Club.
Ah?
Wewe hujui.
Simba walikuwa wapi?
Kuna hoteli ngapi?
Dar es Salaam? Sijui. Ziko nyingi sana.
Au Kigamboni huko kuna hoteli ngapi?
Ziko nyingi.
Ziko nyingi. Kwa nini utaja Avic Town? Kuna nini?
Si ndio walikokuwa Singida?
Walikuwa huko.
Si ndio walikokuwa Singida?
Nyinyi mnakutaja huko mna sababu yenu. Kwa sababu mmesikia Simba kaenda Misri huko si Misri, ndio mnaanza kutaja taja Avic Town ya Avic Town. Yanga anaondoka South Africa. Unalijua hilo?
Yanga anaenda Kwa hiyo maana yake kule kupo free.
anaondoka South Africa.
Ndio maana alikaa.
Dody nilikwambiaje?
Sawa,
huyo mtu wa Azam lakini anaipenda Yanga kuliko Azam yenyewe, mpaka ratiba ya Yanga anaijua.
Unategemea Yanga watashinda. Wewe unategemea Azam watamfunga namna hiyo.
Sio Azam bana, huyu Yanga.
Wewe ndio unakuuliza na akimfunga kambahatisha.
Mpenda timu haina mashabiki. Badilisheni muundo uongozi mtambe.
Kwanza ngoja nikwambie Masatu.
Azam toka utadhalilika sana. Bora nenda na Mungu kuliko Azam.
Umesikia?
Ah, kwa hiyo sasa tukubaliane kwamba ni kweli Singida walikuwa wanakaa vipi?
Ah, ya.
Nyie si mmesema mna upendo?
Thibitisho kwamba Singida imekaa
Nyie si mmesema mna upendo?
Kama una mtu ambaye ataprove hilo mpigie.
Mimi ndio nakwambia hata akitaka Simba kwenda pale, sisi tunampa hiyo nafasi. Sisi ndio wakubwa. Au unijui?
Kwa hiyo
Wewe ndio unijui.
Simba alikuwa
Singida ipi?
Wewe kwani ulijui?
Ambayo ilikuwa EF.
Ya bwana mkubwa.
Timu ambayo ligi kuu katika timu ambayo ligi kuu Tanzania bara.
Hujui kwamba Yanga ndio
Yanga alikuwa anasumbuka nayo kupata matokeo. Ni Yanga Afrika kumfunga EF. Baada ya kuona kwa nini hii timu nasumbuka naye kuifunga, ngoja tuingie ushirikiano ili ifunge kwa wepesi. Yanga alikuwa Mbalala hajawahi kushinda kule. Uongo kweli?
Sababu yako hiyo.
Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo maana yake Yanga tena Mbarali haendi.
Yanga Mbarali haendi.
Hakuna timu Mbeya.
Hakuna timu Mbeya.
Timu.
Mbeya baada ya kuona vile kwa nini hii timu
inatoa pointi 6 6 kila ligi.
Inatusumbua. Wakaona bora Na mdhamini haya.
tena Dody. Kuna nini Yaani wale waliokuwa wanaona ujinga.
Kwa kweli kwa hivyo hapa na Dody. Ukweli kwa hivyo Kwa Yanga kabla haijaanza mashindano ina pointi 6 kwa Singida Black Stars.
Hii mada. Nani huyu? Masanja, Masanja. Masanja.
Tulia.
Masanja.
Wale Yanga wakienda kule.
Hebu tulia Masanja.
Tulieni basi.
Masanja, Masanja. Masanza, Masa. Si nataka nikupe mtoto wangu oyo hujui bwana. Eh bana, eti ni kweli mlikaa Avic Town?
Tulikaa Avic Town.
Mlikaa eh? Okay, nitakupigia baadaye kidogo.
Haya, mnabisha nini sasa? Mnabisha nini sasa? Mnabisha nini sasa?
Na nikwambie Yanga sasa hivi ndio wanachokifanya.
Walikaa Avic Town. Msemaji wa Singida. Masanza.
Umesikia
Kwa hiyo maana yake Singida wako ligi kuu. Yanga wako ligi kuu. Singida amekaa kwa Yanga.
Kwamba Mbarali hajawahi kushinda.
Swali. Alikuwa analipa
Azam imepanda daraja. Katika vigogo aliokuwa anasumbuka Simba alikuwa anasumbuka.
Singida wamejilipia au alikuwa analipia?
Nani kumfunga Azam? Simba alikuwa anapata shida, apate shida.
Eh bwana, naiomba hiyo maiki.
Kwa hiyo maana mkaamua kumuuzia wachezaji wengi ili mradi
Naiomba hiyo maiki, mada sio hiyo yake huyo.
Kwa hiyo maana nakubali kwamba
Kwanza.
Azam kapata shida.
Sawa, nimeongea na msemaji wa Singida. Amekiri.
Ndio walikuwepo pale.
walikuwa Kwa hiyo ni sawa.
Sita.
Hakuna shida yoyote.
Pointi 6.
Yanga kuwepo vipi?
Sita.
Avic Town ilikuwa nyeupe ndio maana wameenda.
Huyu bwana
Masatu. Masatu.
Huyu bwana amesema Azam walipopanda Super League katika timu Simba alikuwa anapata tabu, ilikuwa ni Azam. Ndio alikuwa anaipa shida sana Azam. Kweli mimi nakubali wala sikatai, lakini Simba ile ilikuwa imechoka. Kila mmoja alikuwa anajipigia tu Simba ile. Azam akitokea kamgonga, akitokea nani kamfunga Simba. Umenelewa? Ndio wakaja wakabeba mpaka Shomari Kapombe wakasema anakwenda sijui Ufaransa, sijui wapi.
Ufaransa,
Kesho yake akarudi upande wa pili, sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo mada ya ubwana ya kusema kwa kwamba mbona hata Azam alikuwa anaifunga Simba, Simba ilikuwa imechoka. Lakini Yanga iliyofua inafungwa na wanani hao?
EF.
EF Yanga ngangali imekomaa kila kona, wanakula kimoko. Yanga wakaona tusipate tabu, nini shida, tununue tu ile timu tusogeze kwetu. Ndio hao hapo Avic Town hapo, inaitwa nini? Avic Town hotelini wamemaliza kazi point
Na Simba alikaa.
Wamemaliza hapo.
Na Simba alikaa.
Na Simba kufungwa na Yanga, sisi tunapeana zamu.
Subiri kwanza. Subiri. Kwa nini unasema pointi 6? Kwani Singida zikufunga Yanga?
Sasa si biashara imeshacha na lini? Na lini Singida mfunge lini? Yani Singida mfunge Yanga lini?
Mbovu.
Yaani wewe
Ukifungwa unakuwa mbovu.
Tumuombe
Kigezo gani
Hakuna timu ambayo nzuri inafungwa.
Sasa mimi na wewe tuishie hapa.
Ndio mpira ulivyo.
Tumuombe Mwenyezi Mungu
Ukishafungwa wewe ni mbovu.
Singida na Yanga nani anafungwa?
Simba na uongozi bora.
Simba ni uongozi bora.
Mbona watatu?
Simba ni uongozi bora.
Wewe shika dabu yako.
Kuliko vilabu vyote.
Bora watatu msimu huu.
Nisikilize.
Tano msimu mmoja, uongozi bora.
Brother, leo Simba pamoja na kuwa nafasi ya tatu, lakini kwenye takwimu za CAF bado inaongoza Simba. Unasemaje uongozi bora? Nilitoa mfano, baba akidondoka kwa ulevi haimuondolee heshima ya ubaba. Tunafanya fujo.
Simba ina uongozi bora. Kwa nini mlikuwa mnashindikiza viongozi wa jiuzuru?
Good. Kwenye mpira hamasa hamasa za namna hiyo kuishitua au kutoa maelekezo kwenye uongozi ndio faida tunaipata mwaka huu, bwana Dody. Tena nasema hivi Dody, nilikuwa nimesahau, ikiwezekana kama una namba ya simu ya mzee Gulam nipe mnyang'anye mwa ufunguo wa sefu.
Mtu unahitaji.
Haya ndio yamesababisha sisi tufanye usajili wa kisasa zaidi.
Huyu amechanganyikiwa. Umeelewa bwana?
Brother, Nimesema Simba ni uongozi bora.
Muuliza swali. Kwa nini mmefukuzana?
Ni utaratibu wa kilabu.
Eh bana.
Ni utaratibu wa kilabu.
Uongozi bora. Dody, kwa nini wamefukuzana? Sema utaratibu wa klabu.
Kwa nini Anasema Simba kuliko Azam.
Anafukuzwa nani? Viongozi wote wapo.
Azam ni wa pili kwenye ligi, Simba ni watatu.
Zungumza habari gani bwana?
Wewe unambishia mtu wako Simba.
Nambishia ndugu yangu.
Mpe sababu kwa nini.
Nampa sababu sisi mpaka kufika nafasi ya tatu ni kwa sababu ya ubovu wa uongozi tulio.
Huyu ndo kaita fujo hapa. Sawa sawa.
Sisi tunaenda kucheza. Sisi tunaenda kucheza.
Dody.
Nambatiza.
Ngoja nalimaliza hilo.
Tulia, usimpe.
Unasikia? Sisi tunaenda kucheza na Kagera Sugar.
Shika ikadi. Naomba mpe.
Umenielewa? Sisi tunaenda kucheza. Bwana, hebu subiri. Nitatoa maiki Dody. Sisi tunaenda kucheza na Kagera Sugar.
Umekiri uongozi wa Simba?
Mbovu, kwani napiga kelele kwenye mitandao nini?
Endelea.
Na ndio maana mimi watu wananichukia wa Simba wenye maslahi na ule uongozi. Ule uongozi ndio ulitufikisha hapa mpaka tunashindwa hata kulala.
Wa kwanza Masatu.
Leo hii sisi tunaitwa vibajaji.
Hapo umefika ndo baharini hapa.
Wao ikitokea wao wanapanda magari wanaondoka.
Mtaogelea sana.
Watu kama hao wanaongea. Sisi tunaenda kucheza na Kagera Sugar.
Namaliza tu.
Sijui unanielewa vizuri. Timu iko na mtu mmoja Ahmed Ally peke yake. Alikuwepo nani?
Safi kabisa.
Alikuwepo nani pale kiongozi wa Simba? Mbona wanakaa wanatuonea onea hawa, wanashindwa kuongea ukweli. Uongozi uliokuwepo madarakani ndio uliokuwa unatusumbua na mpaka kusababisha tumeshika nafasi ya tatu kupambana na Yanga.
Dody, Dody, sikiliza kwanza. Najibu baadaye mimi. Ngoja.
Ndugu wake
Mimi, sikilizeni.
Mjibu.
Dody,
Anakujibu wewe, anakujibu wewe. Wewe hangaika naye ndugu yako.
Dody, katika mpira mitazamo huwa haifanani.
Sawa.
Na mdogo wangu Saidi katika Simba ana miezi 6. Ameikuta Simba ameijua juzi, Simba haijui. Tulieni kwanza bwana. Tulieni. Tulieni kwanza. Tulieni kwanza. Tulieni.
Kaja kwa gari la ng'ombe.
Tulieni basi. Nanielewa? Mimi Simba naijua zaidi kuliko mtu yoyote aliyoko hapa. Kwanza moja, mimi ni mwanachama wa Simba Sports Club.
Huyu
Unanielewa? Huyu Simba kaijua juzi. Hawa ndio tuliokuja nao juzi. Na Mwenge haijua hata historia ya Simba jinsi ilivyo. Brother, Simba ni uongozi bora. Leo anashangilia Simba, katamka mwenyewe sasa hivi hapa. Simba ina pointi 33 na ni timu kubwa barani Afrika. Uongozi gani?
Sawa.
Sema lina hoja hili.
Ameachia kijiti.
Kamaliza.
Mimi sina pingamizi.
Wenyewe kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe.
Sisi unasikia Dobi? Sisi kwa tabia zetu za Kisukuma. Mimi sifai kubishana na mzee Masatu. Pamoja na kuwa mimi naitwa Masatu. Lakini kwa hili ni kwa sababu ya mpira sintoweza kumwacha hivi.
Twende.
Mimi ni shujaa.
Sisi tunapata tabu. Tunafukuzana. Swali langu dogo sana kwa huyu mzee Masatu. Imekuwaje baada ya uchaguzi kuanza kuleta fukushani za ugomvi kuwa hatumtaki huyu mwenyekiti? Inategemea, inatufikia kiasi cha kwamba tunakwenda kufungwa goli 3 na wale Waarabu Lupaso.
Lupaso.
Tunakula tatu Kwenye ligi ya mabingwa.
Raja Casablanca hiyo.
Mimi kuyataja hayo majina siwezi.
Raja wewe
Ila najua tu kwamba mimi nimefungwa na goli tatu.
Ndio.
Sababu tulikuwa tunagombana kumtoa Mangungu kwenye nini? Kwenye uongozi.
Yes.
Sijui unanielewa?
Unakiri kwamba mko Mangungu?
Hayo anasema yeye, nitajibu.
Wenyewe kwa wenyewe.
Dody,
Mwache amalize. Mwache Hii kesi ni wenyewe kwa wenyewe.
Ngoja amalize nimpe Nitakusaidia kaka mdogo wangu.
Tunapiga kelele, tunasema kwa kwamba uongozi huu umetuletea wachezaji wabovu Na wachezaji wengine hatuwataki.
Akiwemo Saido. Sema.
Fili na mwenzie nani? Baleke. Hatuwataki hawa watu, watutolee na uongozi wote utoke, si tunaumia zaidi. Wakawangoa Baleke na nani? Na Fili. Wakamwacha mzee mwenzao Saido anahangaika pale.
Mkala tano.
Tunakuja kukutana na Yanga. Yanga wanatuambia kabisa, nyinyi kule mmetufunga kwa mapenati, tutakutana kwenye ligi mtaona tutakachowafanya.
Walisema kabisa kumbe.
Mpinzani wako anakwambia namna hiyo, tunaingia taifa tunakula tano. Unasemaje? Uongozi mzuri ule?
Swali Saidi. Saidi swali. Swali Saidi kama sijaendelea.
Ni wenyewe kwa wenyewe.
Mshingilie.
Sasa utapigana.
Na watu kwa kati.
Mdogo wangu jibu kwanza hili kabla sijatoka sijaenda na majibu mengine. Kabla sijaendelea. Hebu nitajie timu yoyote duniani isiyofungwa.
Huwa anapenda Mangungu huyu.
Kufungwa ni mojawapo ya mpira.
Basi tulia sasa.
Na ni matokeo haya matatu. Dobi, kuna timu unaweza ukaiona hii imefungwa lakini imeonyesha kandanda safi.
Bora.
Simba walielemewa kila idara.
Na Yanga, sema na Yanga.
Siku ya tano.
Ile tano bila. Mama we. Naongea kupitia hadhara hii.
Usihame timu.
Usihame timu.
Nisikilize vizuri sana.
Usihame timu.
Ahame.
Naongea kupitia hadhara hii ya kwako wewe.
Ahame tu. Ahame. Ahame.
Yanga hawajatoa mchezaji hata mmoja.
Ahame.
Kwa nini?
Wamemwacha Lomalisa tu katika first 11 yao.
Ndio ametoa.
Yanga wamefanya kuboresha timu. Sijui unanielewa vizuri. Na hii inaipeleka salamu kwa viongozi wa Simba. Hii inaipeleka salamu kwa viongozi wa Simba kwa kwamba Yanga,
Kwani Simba wameacha ngapi? Wameacha wangapi Simba?
hesabu mwenyewe.
Simba amesajili 14.
Wameacha ngapi?
Wanatakiwa kuacha mpaka sasa wameacha wachezaji 12.
14.
Na wamesajili 14. Na bado usajili wao unaendelea.
Mwambie nyamaze wa mtoto.
Poa, twende.
Mwambie nyamaze.
Ah, jamaa.
Sasa timu iliyokaa vizuri kwa muda mrefu na timu ambayo imetifuliwa, imetengenezwa upya, kunatokea nini?
Harika.
Namwambia Mangungu leo hii kwa kwamba ajiangalie na ajitahidi kwa kadiri ya uwezo wake kwa kwamba ile timu ipate matokeo, na la kama isipopata matokeo, kiti cha moto kile anaondoka.
Utafanyaje? Unamuondoaje sasa?
Shehe wa Tanzania wamekaa kama Wamasai, kukutupia shuka na kukugeuka hata kama kwa katiba.
Yupo Yule yupo kwa katiba pale.
Kwani hapa juzi tulipokuwa tunapiga kelele tunasema Mangungu aondoke, sio kwa katiba, au walikuwa hawajui maana ya katiba? Si Ununda tu ndio umemweka pale.
Subiri kwanza. Wewe si ulikuwa unataka usajiliwe wapi?
Na ndo nasema hivi, narudia tena tena na tena, na hamtonielewa, ila mtanielewa baada ya siku ya tarehe 9.
Kwa nini? Kwa nini nyinyi Simba msichukue timu, msichukue, subiri. Kwa nini Simba msichukue Costi au msichukue Dodoma Jiji nyinyi mkaiweka Mbweni?
Kwa sababu ya nini?
Mbona
Sisi tunataka football. Nabi, ushindi wa Yanga na Simba pale kwenye mechi za kimataifa, mnaona una watu wanalukaluka, kuna shughuli. Haya mambo ya mkoleni hatuyafai kuingia katika kadamnasi ya watu, ni mbaya sana. Dobi, kama unataka kaa pembeni uongee na mimi, ile ni hatari kubwa, watu wanapoteza mambo yao.
Unasema goli tano Yanga waliingilia wapi?
Wametokea Mbagala,
Sasa unaharibu unapoenda. Sasa hivi unaharibu.
wametokea Mbagala.
Basi kwanza Saidi.
Simba wameingia mapema.
Mabingwa, Yanga ni mabingwa.
Yanga mmoja tu.
Wameacha mtu huyu? Simba ni watatu, wameacha watu wangapi?
Hesabu kakaangu. Alafu unakuja kushindana, unakutaka kuja kushindana na mtu ambaye kikosi chake hajakitafua. Kuna nini? Nikisema ukweli wanasema yule mamluki, lakini nakwambia tukubaliane wana Simba, hali tulionayo kwetu bado sio shwari.
Mwenyekiti karudi yule mwenyekiti.
Mwenyekiti nani?
Mo Salah karudi.
Unajua kufanya nini?
Sijui unanielewa? Tutengeneze timu.
Hawezi kuipokea dosa.
Tusitake kushindana sana zaidi na Yanga. Yanga wenzetu bado wako sawa sawa. Mimi siwezi kuchukua mamluki hiyo. Hatari kwangu.
Dody.
Nitaikanyaga hiyo.
Dody mpe, hawezi kuikanyaga.
Kwa hiyo wewe bado unalaumu uongozi wa Simba.
Na hivi sasa hivi na wawekea wenzangu akiba ya maneno kwa kwamba jamani, tarehe 8 tunaenda kucheza na nani? Na Yanga.
Tarehe 8 na Yanga.
Tarehe 8 si na Yanga au tarehe ngapi?
Mbona ratiba, mbona wamefanya mapema?
Si ndio tumalizane mapema?
Anapigwa mtu 7 hiyo.
Kwa hiyo wao wamefika mechi kwa tarehe 8.
Kwa hiyo sasa nasema Utasi tunaenda kucheza na Yanga.
Mbona unawapeleka mbali sana Saidi?
Nisikilize nimalizie.
Saidi, mbona unapeleka mbali? Nataka nikudhibitie Saidi, acha ngoja. Acha ngonjera za wewe Simba uitaki. Wewe Simba uitaki. Tuachane Simba yetu. Wewe tarehe 8 unawapeleka mbali. Tarehe 8 unawapeleka mbali. Hata leo saa 8 tukutane.
Anaongea maoni yake.
Mbali. Mbali.
Bwana sisi
Nipe namba kalia. Nipe namba kalia.
Na Yanga sisi tunaongoza ligi Juma.
Mbali sana. Tarehe 8 mbali.
Kucheza.
Tarehe 8 mbali. Kama Dody uwezo unao. Tufanye saa 9 leo ngao ya jamii.
Na Yanga sisi tunapotea. Hawa wataki ukweli.
Simba wana ndege Misri. Wana ndege ya ukodi.
Na Yanga sisi tunaongoza ligi.
Ya ukodi. Hela.
Tunakula tano. Tunapoteana, tunaanza kukatana uwanjani.
Saidi, Simba hujui.
Sawa. Tunaenda
Tarehe 8.
Tunaenda kucheza na Yanga mwaka jana. Simba Saidi ligi.
Saidi, kaa timu ya Simba hujui.
Baada ya kufungwa na Yanga ikawaje? Huyu anayejua Simba.
Haya ni matokeo ya mpira yanatokea dunia nzima.
Sio hawa wao wanakaa wanaongea ongea, sisi ndio tunaumia.
Dobi.
Mimi naitwa Kibajaji Dobi, wewe unajisikia?
Kweli basi.
Wewe mtu anakuita Kibajaji, wewe unategemea nini Dobi?
Kibajaji anakutana nani?
Kibajaji tumeshika nafasi ya tatu. Sio wanatudanganya Dobi.
Ni mfumo wa matokeo ya mpira duniani.
Tukubaliane na timu.
Ni mfumo wa matokeo duniani. Ndio maana kuambia mpira hujui.
Dawa ya kuwafisi kuwadhibiti Yanga.
Hamna dawa hiyo.
Subiri kwanza. Masatu.
Nasema hivi,
Huyu anaongea point mtu sasa hivi. Pamoja msisitize.
Ipi?
Anasemaje? Anasemaje? Kiukweli kabisa.
Ndio.
Anachosema anasema mzee Saidi.
Ndio.
Yanga stili bado wako sawa sawa. Kwa hiyo sisi Simba, yani wao Simba, sio mimi. Yani wao Simba wajipange. Mimi majimaji. Huyu sawa sawa huyu.
Ndio.
Mimi majimaji.
Sema.
Mimi sio mnyama. Na nukuu maneno ya huyu. Kwa hiyo amesema Simba wajipange kwa ajili ya kumkabili Yanga ambaye yuko vizuri. Hiyo sio point.
Majibu yako hivi. Majibu yako sio point hiyo.
Ngoja, ngoja.
Hiyo sio point Dody.
Masatu. Yanga yuko vizuri, yuko vizuri.
Haiko?
Yanga yuko vizuri, yuko vizuri.
Ajibu.
Ah, Yanga yuko vizuri, timu ya kawaida. Dody, nisikilize.
Nini sasa?
Dody, nisikilize. Uko hivi?
Mangungu ajifanya anaondoka na gari. Leo hii mimi naonekana mbaya.
Mimi nataka nimuulize mzee Saidi.
Nyumbani unarudi saa ngapi? Nyumbani
Mimi narudi saa 12 niko ndani kwangu. Naogopa hata kutembea ovyo. Kwanza mimi nikiona simu ya mtu sipokei ovyo ovyo sasa hivi.
Mimi nataka nimuulize Saidi.
Najua watu wananiita njoo huku njoo huku wapi?
Mzee Saidi.
Dar es Salaam mgeni. Lakini ukweli mimi siachi kusema. Ukweli mimi nitasema. Sasa hivi tuiandae timu kwa ajili ya Yanga. Sio tuwete tuna Yanga lazima bado wataendelea kutusumbua.
Dody, huyu mbona anataka kutupotesha sisi? Simba imeshatoka kuhofia timu moja duniani. Simba imeshatoka kusema kuhofia timu moja duniani. Huyu akae na mawazo yake ya kuipenda timu yake anaipenda Yanga, lakini Simba mpya kaiona. Wewe Simba mpya umeiona?
Goli tano na nani?
Umeona? Ngoja kwanza.
Na Yanga.
Sisi
Na Yanga. Matokeo yake yakawaje?
Kuhofia timu moja Simba
Yakawaje?
Mada umeanzisha wewe.
Sawa, timu Lazima tuwe na uvumilivu.
Mada umeanzisha wewe.
Lazima tuwe na
Uongozi wa Azam FC na uongozi wa Simba. Uongozi upi uliofanya bora?
Simba
Uongozi wa Azam ndio umefanya vizuri. Kwa sababu amepeleka nafasi ya pili.
Bana, haya ni mizengo, haya ni majungu. Siku zote mada hata kipindi kikiishaga huku waga unaendelea. Tumeona mjadala huu, mjadala unaendelea, huwezi kuwa control. Tanzania tunapenda sana timu zetu, sijajua tunapenda mpira au tunapenda timu, hapo sijajua, lakini haya ni majungu, fitina, mifarakano. Hii ni program ambayo ni majungu. Wewe mtazamaji, msikilizaji, kazi yako chukua kizuri, kibaya kiache. Masafiri wale vipi wale? Sio wanaongelea haya kuhusu. Chukua kinachokuhusu. Nimeshakwambia haya ni majungu ya msimu. Jamal Abbas Dody Mifidi Bamia. Tumerudi tena kwenye Nongwa. Mada ilikuwa ni Azam FC, na hapa nampa mtu wa Azam FC kidogo aseme kuhusu timu yake kama atamfunga APR na yule bwana akimfunga JKU atakutana na Pyramid na Azam. Azam FC.
Sisi kwanza hatuna
Utaongea mtu sasa issue ya Azam. Ngoja ongee huyu na bwana tutaongea hapo tuwe Avic Town.
Mengi kuhusu sisi tushatolewa, lakini sisi kama Azam na APR, kwanza APR anakufa nje ndani anakufa.
APR.
APR anakufa.
APR ushawahi kucheza nao Azam FC?
Nakumbuka kama nishawahi kucheza nao, kama sio shirikisho hata kombe la Kagame.
Unasemaje wanakufa kati timu hii vizuri?
Naijua kwa sababu nishakutana nao kombe la Kagame wale.
Kwa hiyo maana yake utawafunga.
Nawafunga nje ndani.
Sawa. Ukikutana na Pyramids.
Tulikutana na Pyramids. Walitufunga kwao goli moja. Huku tulitoka nao draw Chamazi pale.
Ndio.
Azam Complex. Sasa mimi Pyramids sina shida nao wale. Hapo anakufa Jumatatu Chamazi.
Hawajai Pyramids wamecheza na Yanga, waliwatoa Yanga. Wamecheza na Azam, wamewatoa Azam. Wamecheza na Namungo, waliwafunga Namungo.
Waliwatoaje Azam? Waliwatoaje Azam? Sio kuwatoa.
Yaani haijalishi vyovyote. Azam alitolewa hajatolewa?
Hata kama inatizamika
Alitolewa hajatolewa? Alitolewa hajatolewa?
Kwa sababu walicheza na Azam.
Kwa hiyo maana Pyramids timu zote za Tanzania shai kuzitoa zote. Leo inakuwaje sema kama Pyramid utaitoa?
Kwa sababu sifahamu kama
timu amecheza na Namungo, amecheza na Yanga, amecheza na Azam. Hao wote hao amewapiga. Leo inakuwaje wewe kwenye kamera za Azam unasema kwamba
ukisema timu zote unaichanganya na Simba hapo. Simba hayupo.
Kweli tulitolewa kama Azam.
Timu tatu.
Timu tatu
Tulitolewa mechi ya kwanza tulifungwa kule kwao.
Azam alitolewa hajatolewa?
Ametolewa.
Una uhakika gani kwamba sasa hivi Azam ataitoa Pyramids?
Vibaya.
Hiyo ilikuwa ni mistake ya kimpira tu, lakini sisi kwa uwezo tunaendelea nao.
Dody.
Mwachie amalizie mtu Azam sasa unaongea wewe. Mwache amalizie mtu.
Nataka niwasawazisheni.
Alafu bana tulia.
Kwenye Kwenye jambo lolote kisasi kipo.
Kuna mada nzito inakuja.
Sisi tunaenda kulipa kisasi kwa Pyramid. Sisi tunaenda kulipa kisasi.
Wana Mayele mbele wale.
Mayele.
Anakujua Mayele vizuri.
Na Mayele sisi tunamjua vizuri. Na katika mchezaji hawezi kutoa assist na kuifunga Azam Mayele. Sisi tunamjua.
Bana tema mate chini.
Anakwambia ukweli.
Tema mate chini.
Tumemtetea lakini sasa
Katika mchezaji ambaye
tumemtetea lakini anatenda dhambi. Lete mic.
Na tunamjua vizuri.
Lete mic.
Hapo unafikiri
Labda nikwambie vizuri.
Tumemtetea vizuri unajua.
Nikwambie vizuri bwana Dody. Azam FC kama alivyosema bwana Dosa hapa haina promo.
Haina promo.
Wachezaji walioshuka Azam FC nimewashuhudia jana kwenye mazoezi pale Zanzibar.
Promo kwenye dakika 90 inahusika.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Nimewashuhudia wachezaji waliokuwepo pale kwenye mazoezi Zanzibar pale Azam FC. Sijamuona sawa, sijaiona timu yoyote hapa Tanzania iwe Yanga au Simba wenye kusajili wachezaji.
Hayo maneno sasa mengine.
Saidi, wachezaji walioshuka pale Azam FC msimu huu kwa sababu ya klabu bingwa. Sijaiona timu mbili hizi Simba na Yanga wenye uwezo wa kuwasajili wale wachezaji.
Mwenyezi Mungu nisamehe.
Kwa sababu gani? Umeelewa? Kwa sababu sisi Azam FC tunajua tuna malengo gani katika msimu huu klabu bingwa.
Sawa.
Umeelewa? Kwa sababu tunajua msimu huu sisi tuna malengo gani katika mashindano ya klabu bingwa. Ndio maana leo Yusufu Bakhresa bosi wetu tajiri amewashusha wachezaji kutoka Colombia.
Colombia.
Tumeenda Colombia, tuna Colombia wanne unajua sasa hivi. Ila siri wote hamjui. Na sitaki kutoa hizo siri. Tuna mchezaji mmoja kutoka Ivory Coast. Huyu ana hatari, Kipta Junior akasome. Japo Kipta Junior mheshimu, atufanyia makubwa. Lakini OTSC alokuja pale, natoa kodi.
Sasa umemuona.
Umemaliza?
Nimemuona.
Umemaliza, tumalize.
Nimemuona.
Wewe umemuona wapi? Umemuona wapi?
Nimemuona kwenye mazoezi, huyu mtu hatari.
Ngoja Masatu malizie.
Umeelewa vizuri?
Ngoja malizie bwana.
Wewe unasema bwana Dody. Sisi kwa Piramidi. Kwanza tuiongee Piramidi, kwanza tuongee kwanza APR. Kwa sababu Piramidi ni hatua ya pili ambayo tunakutana naye. Kwanza tunaenda kukutana na APR. APR tunamtoa, tunaenda kukutana na Piramidi.
Sawa.
Piramidi mwenyewe anajua sisi tunaenda kulipa kisasi. Al-kisasi haki. Yaani kisasi ni lazima.
Ni haki.
Ni haki. Sawa. Kwa hiyo kama ni kisasi haki, sisi tunaenda kulipa kisasi kwa Piramidi. Na wajiandae. Baba, tuna wachezaji mmoja analipwa milioni 80 na Mkolombia mmoja akatoka ligi kuu ya Colombia.
Anasema Zambi huyo.
Kwa hiyo mechi ya Pyramids ikiisha nikutafute.
Mechi ya Piramidi ikiisha au nitafute. Dody. Ila siwezi kuahidi kama Kisugu kuahidi shamba, sina shamba. Siwezi kuahidi shamba.
Tutarudi kwa kuna mada inakuja nzito baadaye baada ya hii.
Mimi nakwambia Azam kashatoka kwenye mashindano.
Katoka?
Kashatoka tayari kwenye mashindano. Na Mungu ni mkubwa zaidi kuliko Azam.
Mada hii inahusu huyu. Mada inahusu huyu. Anatakiwa mjibu.
Wewe umesema Azam kashatoka kwenye mashindano. Umesema Azam ni timu ya kawaida. Azam imemweka nafasi ya tatu Simba, sio
kaingia vizuri huyu. Huyu kaleta mada nzuri.
Kwa kubahatisha. Azam imechukua nafasi ya pili msimu huu kwenda kushinda ubingwa kwa uwezo wake. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mzee Masatu, usiishi kwa kukariri. Sisi tunasema tunaenda kuionyesha.
Kwa hiyo subiri, mzee Masatu anachokiongea na kiona kipinga.
Mimi nakipinga mzee Masatu.
Dody
iko hivi. Katika klabu ambayo
Subiri, wewe umeshaongea mada nzito, uiache kwanza watu wajadili. Masatu umemsikia mzee Masatu akisema?
Nimemsikia na mimi namuongezea Masatu.
kuhusu Azam.
Ngoja
Yaani uhusiano na mada. Kaa hapo hapo. Kaa hapo hapo.
Hapo hapo. Na mimi Yaani katika klabu ambayo imefanikiwa katika kuvifunga maeksi wake hapa Tanzania ni Pyramids.
Umeisikia alichosema?
Maeksi?
Maeksi wake.
Ndio.
Yaani Pyramid kila anapokuja hapa Tanzania ex wake aina yoyote aliyokutana naye katandika. Si unanielewa sio? Kwa hiyo mimi ninachokuja nataka kusema kaangalie data zinaongea. Si ndio? Yaani klabu ukija Pyramid, klabu gani ambayo imekuja hapa imepata sare kwa Pyramid? Azam. Twende. Azam imepata sare
Bila bila Chamazi.
Mechi ya kwanza bila bila.
Chamazi bila bila.
Ngoja nikwambie. Ngoja basi nikwambie. Hapa ligongwa.
Bila bila. Bila bila. Bila bila moja bila kule.
Hapa
Bila bila hapa moja bila kule. Ila kuja. Haya, umemsikia mzee Masatu?
Mimi nimemuelewa sana Unajua kama tunataka kuongelea mpira sometime tutulize vichwa.
Mzee Masatu anajibiwa. Sawa.
Unajua hichi kipindi wanaangalia Watanzania walio wengi mpaka watu walioko kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano.
Na mpaka nje ya nchi.
Kwikulu baba.
Nini?
Kwikulu.
Ah, okay.
Sasa mimi nataka nimjibu kaka yangu Masatu au nimuongezee. Ni kweli naungana naye mkono kwa kwamba wale mabwana siku zote na wanafanya usajili mkubwa mno. Tatizo ni nini? Tulitafute tatizo.
Tatizo linalo.
Tusipitishe pitishe maneno.
Tatizo lipo la Azam linalo.
Tatizo ni nini? Tatizo kubwa liliyoko pale Azamu hawana, nisemeje ili kusudi niingie ndani zaidi.
Niachie basi.
Hawana wale skauti wa kwenda kuimaliza mechi. Mechi shai inachezwa nje, sio kwenye pichi.
Okay, hapo hapo. Nje inachezwaje?
Unataka nikwambie ili kusudi ushitue watu wengine? Mechi inachezwa nje ya pichi.
Sasa unawaelekeza.
Sasa nisikilize basi.
Waelekeze Azam.
Nisikilize. Sasa kama wao wanataka kuelekezwa, wanitafute, mlango uko wazi.
Mechi inachezwa nje.
Mechi ina mambo matatu.
Bado kuna jambo nataka nilizungumze.
Umenielewa? Mambo ya mpira na mambo haya Matatu.
matatu.
Kuna fitina ya ndani ya pichi, kuna fitina ya nje ya uwanja.
Hiyo ya nje mimi nataka nje ya uwanja.
Hii sasa nakwambia watoke waende watafute watu wenye kujua. Hebu ngoja nikuulize kidogo, nirudi nyuma kidogo tu. Yanga kule Afrika Kusini alifungwa kwa alinyang'anywa au yani ilikuwaje? Hebu niambie.
Alipolwa.
Kwa nini alipolwa? Na goli limeingia, wewe si ndio mtangazaji? Goli limeingia tu. Refa anaanza kugeuza, anapima upepo. Kwa nini?
Maana nje ya uwanja hiyo.
Maana hata kwenye vyala kule hakwenda.
Hakwenda.
Alikana nini kwenda kwenye vyala? Ndio hapo sasa unaambiwa hivi.
Kwa hiyo
watu wananyongwa. Na Azam ndio pale wanaposhindwa kupenya. Lakini hakuna timu inayokuwa nzuri Tanzania kama Azam. Sikufichi. Yanga, Simba wote tunasubiri kwa usajili wa Azamu. Sio wenyewe, kuna wachezaji pale tunawatolea udenda. Azamu pamoja na kuwa kateremsha jiwe, Kama hana
nini?
Dody, ngoja nimalizie kwanza, namalizia. Kwa nini naizungumzia Azam? Chukua kwanza vitu vya maana. Muundo wa Azam pekee katika football sio kimpira.
Kwa nini?
Uko katika mfumo wa kibiashara wa pastime.
Anampira ni biashara.
Ana hela Azam. Nisikilize.
Amejenga uwanja.
Nisikilize basi. Nisikilize basi. Azam ni nini kinachomkwamisha? Ana uwanja. Nisikilize. Ana uwanja. Ana hela. Ana kila kitu kinachohitajika. Kwa nini anakwama?
Ushirikina.
Sio ushirikina. Hawapo kwa ajili ya mpira kwa sababu wenyewe viongozi wa Azam ni wapenzi wa vilabu vikubwa vya Tanzania.
Sikasema Mayele.
Sasa Mayele muuliza Yanga anafanya ushirikina.
Mayele kaza timu gani?
Sio, unaelewa? Vilabu vikubwa, yani wako tayari Azam Yanga ashinde wafurahie, timu yao isiende. Simba ashinde aendelee, wao wafurahie wasiende. Azam ni matatizo ya uongozi wa mpira wana.
Nenda nukta hapo hapo, nenda nukta.
Bana, tunaenda break kidogo, tupumzike na hizi nongwa. Tunaporudi tunarudi na nongwa nyingine tofauti. Kwa sababu mada nilikwambia ziko mbili. Hii mada inayokuja ni mada nzito sana. Huenda hapa pakawa hapatoshi au pakatosha.